Kwenye tathmini mimi naomba niwapongeze sana sana sana. Nina sababu za kuwapongeza na mlikuwa na sababu za kutia udhuru kwamba bwana, kwa sababu ya korona. Mlitakiwa mngesema hivyo, bwana, kwa sababu ya ugonjwa wa korona na ndo maana tumefanya hivi. Korona, wengi sana wangezungumzia hili, lakini mmeperform vizuri, watoto wetu wameperform vizuri. Na afisa elimu umetaja umepanga vizuri kwamba kuna shule zilizofanya vizuri, shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri, lakini kuna shule zilizofanya vibaya, lakini na shule zile zilizofanya vibaya hazijafanya vibaya sana. Nimeona kwenye asilimia zimeongezeka kidogo. Jamani, pia nimeona kuna kitu tena ambacho nilikiona
Tangazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote waliochukua viwanja katika maeneo ya Iyumbu New Town Center, Jedengwa Investment Center, Nzuguni, Mkalama, Kikombo, Michese, Vikonje, Chigongwe, Nala, Medeli Extension, Mtumba, Mapinduzi, Maumanyika, Kitelela, Ihumwa na Chawa kuwa muda wao wa kulipia viwanja hivyo umeisha. Aidha, katika kuwawezesha kukamilisha malipo hayo, amewaongezea muda wa mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021. Baada ya kukamilika kwa muda huo, viwanja ambavyo vitakuwa bado vinadaiwa vitarudishwa sokoni ili wateja wengine wavinunue bila kutoa taarifa yoyote kwa mteja wa awali. Pia, mkurugenzi wa jiji anawakumbusha wananchi kuwa eneo la Nala Industrial bado kuna viwanja kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa kwa gharama ya shilingi 5,000 tu kwa mita moja ya mraba. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma.
kwenye zile shule ambazo mnasema zimefanya vibaya, kuna vitu vingine niliviona wamefanya vizuri, lazima tuwasemee kwamba mmeongeza hata
GPA.
GPA zimeongezeka nazo kidogo. Kwa hiyo tafsiri yake hamjabakia nyuma, ingawa kwenye asilimia kwa kweli inaonekana mko zaidi. Hamna shule ambayo imeonekana iko mkia zaidi. Mimi naomba tu niwapongeze kwa hilo kwamba sasa kama tumeanza kupiga hatua zetu basi tuende na kasi pia, tuongeze mwendo. Lakini inavyoonyesha sisi bado tuko nyuma, na haya matokeo wala sio kujivunia. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ndio jicho la nchi yetu ya Tanzania Lakini sasa tukionyesha kwenye elimu tuko mbali, tafsiri yake hatuna watu wa kutufundisha.
Kabisa.
Tuna akili lakini watu wa kutufundisha hatuna. Tujipange kufanya mazuri kama mwenyekiti alivyokuwa amesema. Mulizungumzia habari ya utoro watoto shuleni kwamba sasa baraza la madiwani na lenyewe lilishikilie jambo hili. Kwenye baraza la madiwani tulilopita hili la juzi tulilizungumzia kwa kina na tumeshaliwekea mikakati, na tunataka sasa haya yote tuyashushe kwenye ngazi ya kata, madiwani wote wayashughulikie ili tuone watendaji wa kata na madiwani wanashughulikia kwa kiasi gani, kwa sababu ukwamishaji hauko juu, ukwamishaji uko wapi? Chini. Lakini haya mambo yakisimamiwa na viongozi wa kata, majibu tutayapata na tutakuwa tutapata matokeo mazuri.
Tangazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote waliochukua viwanja katika maeneo ya Iyumbu New Town Center, Jedengwa Investment Center, Nzuguni, Mkalama, Kikombo, Michese, Vikonje, Chigongwe, Nala, Medeli Extension, Mtumba, Mapinduzi, Maumanyika, Kitelela, Ihumwa na Chawa kuwa muda wao wa kulipia viwanja hivyo umeisha. Aidha, katika kuwawezesha kukamilisha Malipo hayo amewaongezea muda wa mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021. Baada ya kukamilika kwa muda huo, viwanja ambavyo vitakuwa bado vinadaiwa vitarudishwa sokoni ili wateja wengine wavinunue bila kutoa taarifa yoyote kwa mteja wa awali. Pia mkurugenzi wa jiji anawakumbusha wananchi kuwa eneo la Nala Industrial bado kuna viwanja kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa kwa gharama ya shilingi 5,000 tu kwa mita moja ya mraba. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma.
Kupata picha halisi ya nini kinazungumzwa, lakini nina na kitu cha kuweza kuchangia kama sehemu ya mchango wangu. Nianze kwa kujitambulisha. Majina yangu ni Sospeter Nonya Mazengo, diwani wa kata ya Chahwa, ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii jiji la Dodoma. Michango mingi mizuri ya walimu imetolewa, nimesikia, lakini kwa sehemu majibu yaliyotolewa na afisa elimu pamoja na mdhibiti ubora yamegusa kwa kiwango kikubwa. Sasa mimi kwa upande wangu nisingependa kuingia kwenye ule utaalamu kuchimba zaidi katika taratibu zenu, na mimi nina upande mwingine ambao nitaugusa kwa maslahi au kwa lengo la kuweza kufikia ufaulu mzuri au kupandisha hadhi ya elimu katika jiji letu hili la Dodoma. Moja ni aina ya jamii tuliyonayo. Yako maeneo wazazi au jamii inatambua tija ya kuweka msukumo mkubwa kwenye elimu, na yako maeneo jamii haitambui faida ya kuweka msukumo mkubwa kwenye elimu. Sasa ndo tunarudi kwenye jamii, unagusa pale uongozi wa vijiji, unagusa diwani, wale wanatakiwa kuwa na uelewa hili jambo. Kwa mimi kupitia kikao hiki niombe jambo, afisa elimu, lazima tutoke na kauli moja, mkakati thabiti ambao tunatakiwa tuupeleke ufahamike kwenye maeneo yetu yote, kuanzia mkuu wa wilaya afahamu, ukishusha chini viongozi, mkurugenzi afahamu, madiwani kule kwenye kata wafahamu, maana ndio wenye viti wa kamati za maendeleo kwenye maeneo yale. Lakini sio tu kufahamu, wawe sehemu ya kutekeleza hili jambo.
Niseme tu kwa ufupi kama nilivyopewa muda, najua mmeshakaa muda mrefu na mmejadili mengi. Mimi niwapongeze viongozi wote, hasa katika ngazi ya kata, katika ngazi ya shule, mkuu wa shule na afisa elimu kata. Naamini haya ambayo afisa elimu anasema tumefanikiwa na uongozi wote kwa ujumla unaona tumefanikiwa, manake nyinyi usimamizi wenu umeimarika. Shule ni usimamizi. Siku zote mimi huwa nasema shule yoyote ukitaka ufanisi wa wanafunzi ni usimamizi. Usimamizi ukiwa mzuri, matokeo yataonekana. Na siku zote huwa nasema elimu hii tunayoitoa kwa watoto sio tu kwa yule anayefaulu kwenda sekondari, sio tu kwa yule anayefaulu kwenda chuo, lakini hebu tumchukulie hata yule ambaye hatapata zile alama za kumpeleka chuo au kuendelea na kidato cha 5 na 6, popote atakapokuwa, je, elimu hii aliyoipata inamtosha yeye kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku? Inamtosha yeye kwenda kwenye ufundi na akajifunza ufundi na akasimama kuendesha familia yake na kuiongoza jamii popote pale atakapokuwa? Hivyo ndivyo tunavyotaka twende, na naamini kwa hatua hizi ambazo tumeanza kuzipiga tunafika mbele. Mimi naamini sisi wa jiji tuna uwezo kabisa wa kutoa mwanafunzi wa kwanza katika Tanzania kwa matokeo ya kidato cha kwanza, amini kidato cha 4, hata kidato cha 6. Uwezo huo tunao. Tuna uwezo hata wa shule zetu kuwa katika 10 bora, zile ambazo kabisa zinakuwa 10 bora katika matokeo ya taifa. Sisi uwezo huo tunao. Kwa sababu gani? Wanafunzi hawa ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine ambao wanaingia kwenye shule hizo ambazo zinaingia kwenye 10 bora. Kumbe naamini kwa kukaa pamoja hivi tunalenga kufikia huko, na naamini tutafikia katika hayo matokeo ambayo tunayatamani.
Mimi huwa naita sisi sote ni wadhibiti ubora, na ndivyo mfumo unavyotuelekeza. Sisi sote ni wadhibiti ubora, kuanzia walimu mpaka viongozi wote wa elimu mpaka ngazi ya juu, wote sisi ni wadhibiti ubora, isipokuwa tunatofautiana tu katika makundi. Hili ni wadhibiti ubora ambao wako ndani ya shule, wengine wako kata, wengine wilaya, wengine mkoa, mpaka kule kwenye ngazi ya taifa. Kumbe tunapaswa wote tuongee lugha moja. Kama ni ratiba ni ile ile ambayo inaelekezwa katika, mkiangalia kwenye mitaala wameelekeza idadi ya vipindi, masomo ambayo yanafundishwa kwa kila ngazi. Hicho ndicho tunachotakiwa kusimama wote kwa pamoja.
Na nadhani mara nyingi huwa tunafanya hivyo, lakini unapofanya analysis kama hivi, kuna aina nyingi za kuanalyze matokeo. Unaweza ukaanalyze hivi, ukaanalyze hivi, ukataka aonekane mwanafunzi aliyekuwa bora katika jiji la Dodoma ametoka Dodoma Sekondari, unaweza ukaonyesha hivyo ukiona kwamba inafaa, lakini pia unaweza ukaiacha ukaionyesha kwa jinsi nyingine. Lakini nia hasa ni kutaka wote tuone kwamba tuko wapi, tunakwenda wapi, tumefanyeje tukilinganisha na mwaka tuliotoka. Kwa mfano katika analysis yangu hii nimelipokea na huwa nafanya hivyo, lakini hapa sijaweka. Kwa mchanganuo nilioweka hapa wakati naweka kwenye PowerPoint sikuonyesha hiyo, nimechanganya tu wote. Kwa hiyo kuna vitu fulani ametushauri, alikuwa anatoa ushauri kwamba tukae shuleni. Tukae shuleni tusizunguke zunguke. Nikisema hivyo mheshimiwa watasema mnatupa kusimamia ujenzi, tunakuja huku kufuatilia nini? Sasa mnasema tusizunguke namna gani? Sio lazima wewe ndo uje huku bwana, una watu pale. Kwani lazima cheki ulete wewe? Kuna mwalimu wa fedha. Kaeni tusimamie taaluma. Lakini vile vile maafisa elimu kata, zunguka kwenye shule zako. Haya matokeo hayaji hivi hivi jamani, yanatafutwa. Zunguka kwenye shule zako. Siku moja nimeenda Kikombo mimi nikakuta huyu jamaa na mkuu wa shule wameita kikao cha wazazi. Nashukuru sana wale wazazi, baada ya kuzungumza nao niliona yani walivyo na mshawasha, lakini wanasema hawa ndo engine. Yani hakuna atakaye kuja kuchokoa matokeo huko. Wewe ndo engine ya matokeo yako. Wewe sasa kama umekaa tu, hukutani na wazazi, huiti vikao, sasa pale watajueje kwamba hapa kuna shida? Kuna shida ya choo, kuna shida ya nini? Watajueje kwamba hawa watoto hawana chakula? Mipango watapanga saa ngapi? Wewe ndo wakupanga huko na mkuu wa shule. Kwa hiyo usikae ukajifungia tu, ukasubiri kuleta takwimu za leta idadi ya wanafunzi unaposti. Leta kazi yako ni kusimamia taaluma kwenye shule zako, na mkuu wa shule kazi yako ni kusimamia taaluma kwenye shule yako. Wewe ndio engine ya shule. Amesema mmoja hapa, sisi wote tunakusapoti wewe kuona kwamba matokeo yale tuweze kuyapata. Kwa hiyo ameshauri mwalimu hapa, tukae kwenye vituo vyetu, tusizunguke zunguke huku na huku, tukae tutengeneze, tuyatafute matokeo yetu. Haya mambo yanawezekana kabisa. Mheshimiwa Meya, kuna mikakati tuliweka mingi, tunadhani ndio imetufikisha hapa tulipo. Tunatamani kwamba hata mwaka huu tuisimamie kama tulivyosimamia mwaka huu, tupate matokeo zaidi ya haya ambayo tumeyapata.
Tangazo. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote waliochukua viwanja katika maeneo ya Iyumbu New Town Center, Jedengwa Investment Center, Nzuguni, Mkalama, Kikombo, Michese, Vikonje, Chigongwe, Nala, Medeli Extension, Mtumba, Mapinduzi, Maumanyika, Kitelela, Ihumwa na Chawa kuwa muda wao wa kulipia viwanja hivyo umeisha. Aidha, katika kuwawezesha kukamilisha malipo hayo, amewaongezea muda wa mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021. Baada ya kukamilika kwa muda huo, viwanja ambavyo vitakuwa bado vinadaiwa vitarudishwa sokoni ili wateja wengine wavinunue bila kutoa taarifa yoyote kwa mteja wa awali. Pia, mkurugenzi wa jiji anawakumbusha wananchi kuwa eneo la Nala Industrial bado kuna viwanja kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa kwa gharama ya shilingi 5,000 tu kwa mita moja ya mraba. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma.